Nilimwita Mheshimiwa Daktari Pius Stephen Chaya, Mheshimiwa Salma Kikwete na Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa kunipa nafasi kuchangia kwenye wizara nyeti. Lakini kipekee nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo aendelea kuifanya hususan katika kupromoti utalii wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana waziri wetu Mheshimiwa Jenista pamoja na ndugu yangu Deo Ndejembi kwa wizara ambayo wamepewa. Sisi hatuna mashaka kabisa na hawa wawili. Mheshimiwa Jenista tunamfahamu, tunafahamu utendaji wako, tunaamini kabisa upele umepata mkunaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na hoja kubwa mbili. Hoja ya kwanza, nataka nitoe uhalisia wa upungufu wa watumishi na nitasaiti mfano wa Manyoni DC. Lakini hoja ya pili, nataka vile vile nitoe ushauri kwa serikali juu ya maboresho ya ile programu yetu ya Public Service Reform Program, program ya maboresho ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote na wenzangu wabunge wamesema kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi wa umma kwenye kada mbalimbali. Tatolea mfano kwenye halmashauri yangu ya Manyoni. Kwa upande wa Manyoni, upande wa walimu wa shule za msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna upungufu wa zaidi ya 60% hadi sasa. Na ukizingatia tuna shule 20 mpya za Uviko ambazo zimejengwa. Nadhani hili waziri wa TAMISEMI atakuwa amelichukua kwamba kuna shule mpya ambazo Mama Samia ametujengea mpya ambazo tunategemea mwakani zianze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa sisi Manyoni upande wa shule za msingi tuna zaidi ya upungufu wa 60% wa walimu wa shule za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa sekondari tuna upungufu wa zaidi ya 33% wa walimu wa shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha, ajira zilizotoka mwaka juzi au mwaka jana tulipata walimu 11 tu ndani ya halmashauri ya wilaya Manyoni. Nadhani utaona sasa tuna upungufu wa zaidi ya walimu 600, lakini reti ya kuajiri ni walimu 11. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna very serious problem upande wa watendaji wa vijiji. Kati ya vijiji 58 nilivyo navyo ni vijiji 39 tu ambayo ni sawa na 67% vina watendaji wa vijiji. Tuna vijiji 19 ambavyo vimekaa zaidi ya miezi 6 ambayo ni sawa na 33% havina watendaji wa vijiji. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mama Samia amepeleka fedha nyingi sana za miradi vijijini. Tunategemea hawa watendaji wa vijiji ndio wasimamie hii miradi. Hatuna watendaji wa vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa afya tuna upungufu wa zaidi ya 60% ya watumishi wa afya, human resource for health. Hili ni tatizo kubwa na waliopo ni kama 38%. Mheshimiwa Mwenyekiti, nini ushauri wangu upande wa utumishi? Wa kwanza, nadhani tunahitaji kuhuisha mfumo wa ajira za watendaji wa vijiji. Huko nyuma watendaji wa vijiji wengi walikuwa wanatoka kwenye maeneo husika. Sasa hivi tunamchukua mtendaji wa kijiji Kigoma anakwenda kufanya kazi Bagamoyo. Ndio ndugu yangu Tabasamu ameeleza pale. Ningeshauri Mheshimiwa Waziri uangalie upya kama inawezekana watendaji wa vijiji watoke kwenye maeneo ya karibu na ile halmashauri husika. Ile itapunguza hulka ya watendaji wa vijiji kuhama, lakini tuta improve retention. Lakini la pili ni kuhusu utoaji wa vibali mbadala, replacement. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati waziri anakuja ku wind up, nitapenda kujua standard operating procedure, ukomo. Hivi kwa mfano, samani labda mtumishi amefariki, replacement yake inatakiwa ichukue muda gani? Policy minimum. Ni vizuri, policy maximum. Ni vizuri tukalijua hilo. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhusu ile programu yetu ya kuboresha utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na programu nzuri sana ilianza 2002, awamu ya kwanza ikaenda 2007, awamu ya pili kutoka 2007 ikaenda 2012 ikaisha. Kuna maboresho makubwa sana yalifanyika katika utumishi wa umma. Swali langu la msingi, ile program tangu ife, nini mpango wa serikali kuja na uendelevu wa interventions ambazo zilifanywa na programu ya kwanza na ya pili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wadau mbalimbali ambao wamekuwa na interest kubwa sana ya kusaidia serikali, wakiwepo World Bank, USAID, GIZ, EU na wengine. Nini mkakati wa serikali wa kuengage hawa wadau ili tuje na a new program ambayo itasaidia kuendeleza interventions za program 1 na program 2? Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni maeneo nyeti sana. Tumeona ripoti ya CAG, bado kuna changamoto nyingi sana kwenye utumishi wa umma, swala la accountability, lakini kuna swala la ethical issues, swala la utendaji, swala la performance management. Haya mambo yanahitaji kuboreshwa. Lakini kila siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uteuzi unaendelea kwenye upande wa leadership, viongozi wanatakiwa wanolewe. Hii program ndio itakuwa mwarobaini wa kuboresha utumishi wetu na utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya nakushukuru na naunga mkono hoja.
Asante.